Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wapendwa watazamaji, al-amakin fi baitika sawfa yaskunuha ash-shayatin al-la'in ar-rajim. Kuna mambo mpendwa mtazamaji yaweza kuwa ikawa ni sababu ya kuwepo mashaitani katika nyumba yako, na wakiwepo mashaitani katika nyumba yako, bimaana upo katika hatari kubwa, kwa sababu mashaitani ni maadui zetu na sisi tuwafanye kuwa ni maadui. Nitakwenda kutaja mambo hayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Jambo la kwanza kabisa, alfirashu alladhi la yanamu ahadin limuddatin tawil. Ikiwa ndani ya nyumba yako kuna kitanda ambacho hakitumiki kwa muda mrefu, basi wallahi kuna asilimia kubwa ikawa shaitani akakaa sehemu hiyo. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza hata kama kile kitanda kinachotumika kila siku, ukitaka kwenda kulala, basi Mtume anasema yatakiwa ukisafishe kile kitanda au ukitandike kile kitanda au upige kwa kutumia shuka ama kitu chochote mara tatu, na huku unasema bismillahir rahmanir rahim ili kuondoke chochote. Mtume anasema hauwezi kujua baada ya wewe kuondoka pale paliingia kitu gani. Na hapa inakusudiwa yaweza kuwa kuna mambo ya mashaitani, mambo ya wachawi na nini. Kwa hivyo kwa kufanya vile unaondosha vile vitu ambavyo vipo katika kitanda chako. Unataja bismillahir rahmanir rahim, kisha unapangusa kitanda chako kwa shuka au kwa kitu chochote mara tatu. Haya ndio maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kitanda hicho kikikaa muda mrefu kama hakijatumika, basi kuna asilimia kubwa yaweza kuwa shaitani akawa sehemu ile. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tahtul asirra wa fil khazain ghair murtabatan wan najasat. Ikiwa katika nyumba yako, katika kitanda au katika makabati au katika vyumba kwa ujumla, ndani mle kukiwa na uchafu mwingi, kukiwa na uchafu na najisi zilizokithiri katika vyumba, katika makabati, katika vitanda, chini, basi hiyo pia inasababisha uwepo wa mashaitani, kwa sababu mashaitani wanapenda uchafu. Uwepo wa mashaitani ni lazima utakuwepo kutokana na uchafu katika nyumba ama katika vyumba. Uchafu ukikithiri, basi mashaitani lazima watakuwepo sehemu hiyo. Lakini jambo la pili, jambo la tatu ni alhamam, chooni. Chooni pia kama watu wa nyumba hiyo hawataingia kwa dua chooni, basi wallahi huko chooni ni sehemu ambapo mashaitani ndio wanapokaa. Kuna khubuth na khabaith. Hawa ni mashaitani ambao wao ndio wanaishi sehemu hiyo ni chooni. Sasa sehemu hii kama watu hajaenda kwa dua, basi wallahi mashaitani wataishi humo, mashaitani watakaa humo, mashaitani watawadhuru, washaitani watawafanyia vitimbi, kwa sababu watu wanaingia bila ya dua. Lakini jambo la nne, at-tamathil al-mujassama, ni kuwa ndani ya nyumba kuweka masanamu, masanamu ya viumbe hai kama vile masanamu ya watu binadamu au masanamu ya ndege, hakadha. Kuna baadhi ya watu wanaweka masanamu ndani ya nyumba, kuna watu baadhi wanaweka midoli mingi kweli kweli katika majumba haya tunayashuhudia. Sasa yale masanamu, iwe sanamu la mti, iwe sanamu la aina yoyote lile, basi hilo pia linasababisha uwepo wa mashaitani ndani ya nyumba hiyo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nyumba ambayo ina masanamu ndani yake, basi wallahi malaika hawaingii nyumba hiyo. Hilo ni jambo ambalo latakikana tulitizame sana. Kama tutaweka masanamu, ikiwa wewe ni Muislamu lakini bado unaweka masanamu ndani ya nyumba yako, basi utakuwa unawakaribisha mashayatini al-laini rajim. Lakini jambo la tano, adamu dhikrullahi jalla jalalu, nyumba ambayo haitajwi Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa katika nyumba yako hapatajwi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hapasomwi Qur'ani ndani yake, basi wallahi hakuna dhikri yoyote inayofanyika, basi wallahi nyumba hiyo lazima itatawaliwa na mashaitani. Lakini wa fil akli wa shurbi kadhalik, yani katika kula na kunywa hakuna dua zinazosomwa, basi wallahi nyumba hiyo lazima mashaitani wataifurahia na wataweka makazi na itakuwa wao wapo pamoja na nyinyi wanaishi pale, na wallahi watakupeni mashaka makubwa makubwa sana. Lakini jambo la Jingine albuyutu maturukatu wa mahjura limuddatin tawil, nyumba iliyohamwa na kuachwa kwa muda mrefu. Yani yaweza kuwa labda ulijenga nyumba yako hujahamia muda mrefu, au yaweza kuwa ulihama katika nyumba yako ukaenda sehemu nyingine, labda sasa ndo unarudi. Basi nyumba iliyohamwa kwa muda mrefu, iliyoachwa kwa muda mrefu, hakuna mtu anayeishi, basi asilimia kubwa mle lazima watakuwepo mashayatini, wataishi mle. Kwa hivyo ukienda pale lazima ufanye maarifa ya kuweza kufanya dua mbalimbali, lakini pia na kufanya dhikri na kusoma Qur'ani na kadhalika, ili waweze kutimka wale mashaitani. Lakini jambo la mwisho ni al-aghani. Al-aghani, miziki. Ukiwa na mziki katika nyumba yako, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kumbuka hiyo ni amalu shayatin, matendo ya kishaitani, na mashaitani lazima utawakaribisha ndani ya nyumba yako. Jiepushe kufanya miziki katika nyumba yako, jiepushe kusikiliza miziki katika nyumba yako. Sikiliza Qur'ani, soma Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema albaitu alladhi yaqra'u fihi alquran fiha alquran ash-shaytanu yafirru min albayti alladhi tuqra'u fihi alquran. Shaitani anakimbia katika nyumba ambayo panasomwa Qur'ani ndani yake. Kwa hivyo majumba yetu tusome sana Qur'ani, tufanye dhikri sana, ili mashaitani wasikae katika majumba yetu, kwa sababu hawa ni maadui zetu na wanatuharibia mambo mengi. Haya ndiyo mambo ambayo ndugu yangu yaweza kuwa ukiwa nayo katika nyumba yako, basi mashaitani wanaweza wakawa na fursa ya kuishi katika nyumba yako. Chukua hatua ndugu yangu, ili usiwakaribishe mashaitani katika nyumba yako, watawadhuru familia yako, watawadhuru watoto na kadhalika na kadhalika, na hata wewe mwenyewe. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.